Kitabu ni cha Amos 8 mstari wa 11. Inasema nyakati za mwisho neno la Mungu litaadimika, halitapatikana kwa upesi. Lakini swali moja ni hili, linakuwaje neno la Mungu linaadimika na makanisa yako mengi dunia nzima? Unaweza ukajiuliza swali mpendwa, katika kila sehemu ni kanisa. Hapa tumezungukwa na makanisa mangapi? Mengi mno. Lakini bado Mungu anasema neno lake halitapatikana kwa upesi. Wacha nikwambie mpendwa, kuna dini na kuna neno la Mungu aliye hai. Lazima uelewe hicho kitu mpendwa. Mungu anataka kuzungumza kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako mpendwa. Na ndio maana ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, utaona Biblia inasema neno la Mungu halitapatikana kwa upesi na halitapatikana kwa haraka mpendwa, kama watu wanavyodhania. Kwa nini Biblia inazungumza hicho kitu? Kwa sababu hii moja mpendwa, neno la Mungu linalotoka kwenye kinywa chake halipatikani kwa urahisi, maana neno la Mungu lina uzima. Kumbuka wakati Yesu alikuwa hapa duniani, Biblia inasema wakati Yesu alikuwa hapa duniani watu walimfuata wakiwa wengi, na kila aliyelipokea neno lake alipata uponyaji. Unajua mpaka leo uponyaji wa Yesu upo na watu wanapona kweli, maana miujiza ipo kabisa. Usije ukadanganyika ati ukasema ati miujiza iliacha wakati wa mitume. Hapana mpendwa. Unajua ni kwa nini watu wanazungumza hivyo? Ni kwa sababu hivi unavyosikia Biblia inasema nyakati za mwisho neno la Mungu halitapatikana kwa haraka, yaani halitapatikana kwa upesi. Kwa nini? Watu wengi watakuwa wamejichanganya, na kama watu wengi watakuwa wamejichanganya mpendwa, Mungu hawezi kushuka na kutenda kitu mpendwa. Ukisoma kwenye kitabu cha barua ya pili ya Petro sura ya 2, utaona Biblia inasema ya kwamba katika dunia kama vile manabii wa uongo walivyotokea wengi, ndivyo ilivyo na nyakati za mwisho kutatokea walimu wengi wa uongo, watu ambao watatunga maneno ambayo itaonekana kama imetoka kwa Mungu, lakini kumbe imetoka kwa wanadamu. Biblia inasema ya kwamba maisha ya mwanadamu inategemea neno lake Mungu. Ndio maana ukisoma ndani ya Biblia kwenye kitabu cha Injili ya Yohana, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ukienda kwenye mstari wa 12 hapo Injili ya Yohana 1 mstari wa 12, Biblia inasema wote waliompokea ama wote waliopokea lile neno, Mungu aliwafanya kuwa watoto wake, sio kwa mapenzi ya mwili wala sio kwa mapenzi ya mwanadamu, bali ni kwa mapenzi ya Mungu peke yake kuwafanya watoto wake. Hii dunia unayoiona mpendwa, sikiliza mpendwa, hii dunia unayoiona ina watoto wa Mungu na watoto wa Ibilisi. Unaweza ukaniuliza mhubiri, kwani shetani ameshawazaa watoto wake? Hapana. Ukishakataa Ya Bwana, Biblia inasema hauwezi kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Lazima utii neno ili ufanyike kuwa mtoto wa Mungu. Ndio maana Biblia ukisoma vizuri mpendwa, kwenye kitabu cha barua ya kwanza ya Yohana 3 mstari wa 8, Biblia inasema ya kuwa Yesu alishuka ili apate kuzivunja kazi za mwovu shetani. Kitabu ni cha Injili ya Yohana, barua ya kwanza ya Yohana 3 mstari wa 8 inasema ya kwamba Yesu alishuka ili apate kuzivunja kazi za mwovu shetani. Ndio maana Biblia ukiweka wazi, ukisoma vizuri utaona ya kwamba aliye na nguvu ya kupambana na majanga ya mwanadamu yanayoletwa na shetani ni Bwana Yesu. Yeye ndiye jemadari wa kupigana na kushinda. Kuna njia nyingine unaweza ukashinda matatizo ya dunia hii kama Yesu hayupo? Maana hii Biblia nzima inamzungumzia Yesu mpendwa. Hii Biblia nzima hii, kuanzia kwenye kitabu cha Agano la Kale mpaka kwenye Agano Jipya. Hii Biblia ina vitabu 66. Vitabu 37 kwenye Agano la Kale na vitabu 29 kwenye Agano Jipya. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Yesu anapatikana wapi? Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 7, utapata wakati Mungu alipomuumba mwanadamu akamweka kwenye bustani ya Eden. Biblia inasema Mungu alichukua udongo akaufinyanga akaufanya mwanadamu kwa mfano wake. Alafu tena Mungu akachipusha mimea ya matunda akaandaa bustani ya Eden. Akachukua Adamu akamweka kwenye bustani ya Eden. Pale katikati ya shamba la Mungu ama bustani ya Eden, Mungu aliweka miti miwili ya matunda. Mti wa kwanza ulikuwa unaitwa mti wa ujuzi wa kujua mema na mabaya, ambaye matunda yake Adamu aliambiwa asije akachuma akala, maana wakati atakapokula matunda ya mti huo atakufa. Pia katikati ya bustani ya Eden kulikuwa kuna mti wa uzima ambao matunda yake Adamu alikuwa ameruhusiwa kula ili asije akafa hata siku moja. Biblia inasema ule mti ambao ulikuwa katikati ya bustani ya Eden, Biblia inasema alikuwa ni Yesu. Wapi ndani ya Biblia inasema alikuwa ni Yesu? Ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 7 kuelekea mpaka wa 9. Ukienda kwenye kitabu cha pili ndani ya Biblia mpendwa, nataka kuchambulia Biblia kidogo ili upate kuelewa. Kitabu cha pili ndani ya Biblia kinaitwa Kutoka, ama kwa Kiingereza kinaitwa Exodus. Yesu anapatikana wapi? Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 13 kuanzia mstari wa 21 na 22, Biblia inasema wakati wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri wakielekea Kanani, walikuwa wanaongozwa na wingu. Mchana kulikuwa na wingu na usiku walikuwa wanaongozwa na nguzo ya moto huko juu kwenye anga, ili waweze kusafiri usiku na mchana. Wana wa Israeli hawakutegemea ile mwezi ati ndio iwamulikie usiku. Hapana, Mungu aliwapatia mwanga wao, ilikuwa ni nguzo ya moto. Mungu aliwasha moto kwenye anga ili apate kumulikia watu wake. Kama huna habari, nenda kasome ndani ya Biblia. Mungu aliwasha moto kwenye anga ili apate kumulikia watu wake, ili waweze kusafiri mchana na waweze kusafiri usiku. Biblia inasema lile wingu ambalo liliongoza wana wa Israeli mchana wakitoka Misri wakielekea Kanani, na ile nguzo ya moto ambayo Mungu aliweka kwenye anga ili apate kuwaongoza wana wa Israeli kutoka Misri mpaka Kanani, ilikuwa ni Yesu. Wapi ndani ya Biblia inasema alikuwa ni Yesu?
Ni kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 4. Nenda kasome uone ile nguzo na ile wingu ilikuwa ni Kristo. Mungu aliwamulikia usiku na mchana ili wapate kufika Kanaani. Hicho ni kitabu cha pili ndani ya Biblia. Kitabu cha tatu ndani ya Biblia kinaitwa Mambo ya Walawi, ama kwa Kiingereza ukipenda kinaitwa Leviticus. Yesu anapatikana wapi ndani ya Biblia? Kwenye kitabu cha Leviticus. Biblia inasema Walawi walikuwa ndio makuhani. Waisraeli wakitenda dhambi walikuwa wanaendea wale makuhani. Kuhani naye anakuamrisha kile utakacholeta. Unaweza ukawa umetenda dhambi akakwambia nenda kalete kondoo ili tuchinje, ili ufanyiwe upatanisho, ili dhambi yako iondolewe. Sasa Walawi walikuwa ni makuhani. Biblia inasema Yesu naye ndiye kuhani wa milele. Wapi ndani ya Biblia inasema Yesu ni kuhani? Ni kitabu cha Waibrania 5 mstari ni ule wa 6. Hicho ni kitabu cha tatu ndani ya Biblia mpendwa. Hii Biblia mpendwa, mimi nimeisoma yote mpendwa, na inaweza nikakuchagulia kitabu kutoka kingine mpaka kingine mpaka ujue Yesu anapatikana wapi ndani ya Biblia. Maana hii Biblia nzima inazungumzia habari ya Yesu. Na wale watu wanasomaga Biblia wanasema hawamtambui Yesu, hawajielewi. Maana hawajui Biblia ni nini na hawaelewi neno la Mungu. Maana Biblia inazungumzia habari za Yesu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na inazungumzia habari ya wokovu wa Bwana Yesu mpendwa. Ndio maana ukimkosa Yesu hauna maisha. Ukimkosa Yesu hautakwenda mbinguni. Ukimkosa Yesu hauwezi pata msamaha wa dhambi. Wacha nikwambie ukweli. Unaweza ukadanganywa na wazee ukaambiwa acha tuchinje mbuzi hapa tukupatanishe, ukifikiri hiyo mbuzi na kondoo itakusaidia. Damu ya mbuzi na kondoo haiwezi kuondoa dhambi. Unatoa bure. Nenda kwenye msalaba, mahali ambapo Yesu alimwaga damu yake, hiyo ndio iliyo na uwezo wa kuosha dhambi zako. Ndio maana watu wengine mimi huwa nasikiliza wananiambia ati ukitaka kuwa mzee kweli lazima mbuzi ichinjwe ili damu imwagwe ili uwe mzee. Sasa mimi nauliza, damu iliyomwagwa kwa ajili yangu ni Yesu, imeshindwa kunifanya mzee sawasawa ndio nichinje mbuzi? Damu ya mbuzi haiwezi kufanya mtu awe mzee sawasawa mpendwa. Damu iliyo na uwezo ya kufanya uwe mzee mwelekevu, mwenye baraka, anayeweza hata kutoa baraka kwa watoto wake, baraka ikadumu, ni wale wote wameoshwa kwa damu ya Yesu. Hao ndio wazee kweli, na hao ndio wana baraka, na hao ndio peke yao watakao kwenda mbinguni. Hawezi kwenda mbinguni kama haujaoshwa kwa damu ya mwana kondoo ambaye anaitwa Bwana Yesu. Hicho ni kitabu cha tatu, tuko kwenye kitabu cha tatu. Unajua watu wengi wanadanganywa, wanaambiwa ukisoma hii Biblia ukimaliza utakuwa mwenda wazimu. Mimi nimeisoma sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili, na shidaga nayo kila siku. Mimi ukiniangalia mimi ni mwenda wazimu, hawa mimi nina kichaa. Am I mad? Huo ni uongo wa shetani, maana hataki ujifahamu, hataki umjue Mungu wako aliyekuleta duniani, hataki ujue namna ya kuokoka. Ndio maana shetani anawadanganya watu ati ukisoma hii Biblia ukimaliza utakuwa mwenda wazimu. Wewe ukiniangalia mimi ni mwenda wazimu. Niangalie vizuri, mwenda wazimu anakaa kama mimi. Does a madman look like me? Anavaaga kama mimi mpendwa? Mimi ni mtu anakaa kama hajielewi. Huo ni uongo wa shetani, maana hataki ujue neno la Mungu ndani ya Biblia. Ndio maana amewazuia watu wengi. Watu wengi wanasoma novels, wanasoma vitabu vingi, lakini Biblia hawezi kusoma. Wacha nikuambie mpendwa, hii Biblia ukiisoma neno lake na umaanishe, wacha nikuambie, hautakuwa vile tena, hautakuwa mwanadamu tena, hautakuwa mwanadamu, utageuzwa, utakuwa mwana wa Mungu.
Hautakuwa mtu wa kawaida mpendwa. Utatembea kifua mbele, maana utajua Mungu yuko pamoja nawe. Ndio maana nikakwambia wale wote waliozaliwa mara ya pili, hata kansa inawaogopa. Magonjwa ile unaona duniani yako sugu inawaogopa, maana inauliza itashikilia wapi? Maana hili neno lina nguvu na mamlaka ya Mungu. Kama vile neno lina nguvu kwenye kinywa cha Mungu, ndivyo ilivyo na hili neno. Hata mchungaji ama mhubiri yeyote akilizungumza lina nguvu hivyo hivyo mpendwa. Yes, that power. Kwa hivyo usilione hivi hivi mpendwa. Hili ni neno lina uzima na lina nguvu, na likitamkwa juu ya maisha yako mambo yanakuwa, because it has power to transform and change a person. It can change you mpendwa. Neno la Mungu lina nguvu na mamlaka. Kwa hivyo usilione hivi hivi, hapana. Lina nguvu. Ndio maana huwa ukilisoma, chukua Biblia kama una, soma, itakusaidia. Na kama huna, nenda kanunue. Hii sio pesa mingi mpendwa. Iweke ndani ya nyumba, jioni ikifika soma, asubuhi ukiamka soma, mchana ukipata nafasi soma, itakusaidia. Ndio maana ninakwambia mpendwa, hii Biblia nzima inazungumzia habari za Yesu. Wacha twende kwenye kitabu cha 4 ndani ya Biblia. Labda hujui kinaitwaje kitabu cha 4. Kitabu cha 4 kwa Kiswahili kinaitwa Hesabu, ama kwa Kiingereza kinaitwa Numbers. Yesu anapatikana wapi kwenye kitabu cha 4 cha Biblia? Wakati wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri wakielekea Kanaani, kuna wakati walimnungunikia Mungu. Na wakati walimnungunikia Mungu, Biblia inasema Mungu alituma nyoka wa moto akawa anawauma Waisraeli, na ukiumwa na yule nyoka wenye sumu unakufa. Sasa watu wakaangalia wakaona watakwisha kule jangwani, wakaenda wakamlilia Musa. Wakati walipomlilia Musa, Musa naye akaenda kumlilia Mungu. Mungu akamwambia, akamwagiza atengeneze nyoka wa shaba, amweke juu ya mti, ili kila Mwisraeli atakapoumwa na nyoka wenye sumu aende amtazame yule nyoka wa shaba kwenye juu ya mti, kwa imani atapona. Hivyo ndivyo Waisraeli walivyopona. Ukiumwa na nyoka hawa ambao Mungu alikuwa amewatuma ili kuwatesa Waisraeli na kuwaua, ukikimbia ukienda ukitazama yule nyoka wa shaba unapata kupona. Wacha nikwambie mpendwa, ndio maana unaona mpaka leo mpendwa, watu wengi wanachora yule nyoka wa shaba ambaye Musa alimtengeneza kule jangwani. Na huyo nyoka wa shaba ukiangalia ndani ya Biblia, Biblia inasema yule nyoka wa shaba ambaye alitengenezwa na Musa kwenye jangwa alikuwa ni Yesu. Wapi ndani ya Biblia inasema ni Yesu? Ni kitabu cha Injili ya Yohana 3 mstari wa 14. Nenda kasome mpendwa, uone mahali inasema yule nyoka alikuwa ni Yesu, ndiye aliwaponya. Na ndio maana mpaka leo nakwambia, angalia juu ya mti, angalia juu ya msalaba na utapona. Unajua mpaka leo madaktari na hospitali zinatumia yule nyoka wa shaba mpaka leo. Nenda hapa kwenye hapa wanafunzi ama wende hospitali yoyote mpendwa, hapa Kenya kwanza, wacha tuangalie hapa Kenya mpendwa. Enda Kenyatta yetu ile iko Nairobi, uangalie logo ya hiyo hospitali ya Kenyatta National Hospital, utaona logo yao ni nyoka amejivingirisha kwenye mti akatoa kichwa. Hiyo ndio logo ya Kenyatta National Hospital. Mpaka leo wanaamini ile nyoka inaponya. Toka hapo mpendwa, enda hapa kwenye hawa wanafunzi wanasomea habari ya matibabu ya kutibu watu, inaitwa Kenya Medical Training College, inaitwa KMTC. Enda uangalie logo yao.
Logo yao ni nyoka. Kama huna habari, nenda akaangalie, ama uende kwenye simu kwa Google useme KMTC logo, utaona nyoka ndio itakayotokea ikiwa imejivigirisha kwenye mti. Toka hapa Kenya, unaweza ukasema hii ni maneno ya Kenya, hii sio ya dunia. Toka hapa nenda kwa dunia nzima. Ile shirika inaitwa World Health Organization, inaitwa WHO. Uende kwa Google kwenye simu yako useme WHO logo. Ukiangalia logo ya World Health Organization ni nyoka, na hiyo sio ya hapa Kenya, hiyo ni ya dunia nzima. Ni nyoka yuko kwenye mti, amejivigirisha, ametoa kichwa. Hiyo ndio logo ya watu wanaotibu magonjwa mbalimbali, mpendwa, maana wanaamini ile nyoka inaponya. Lakini Biblia inasema yule nyoka wa shaba ambaye Musa alimfanya kule kwenye jangwa, Biblia inasema alikuwa ni Yesu. Soma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 3 mstari wa 14. Ni vile wale watu wanaoweka logo zao kuwa ni nyoka wangetambua ya kwamba yule nyoka hayuko sasa, bali ni Yesu anayetawala akiponya watu. Badala yake, badala ya kuweka nyoka, wangemweka Yesu pale hospitalini. Hicho ni kitabu cha 4. Wacha tuende kwenye kitabu cha 5 ndani ya Biblia. Kwa Kiswahili kinaitwa Kumbukumbu la Torati, ama kwa Kiingereza kinaitwa Deuteronomy. Biblia inasema nini kuhusiana na hicho kitabu cha Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati na Kiswahili? Hicho ndicho kitabu cha 5 cha Biblia na kimeandikwa na Musa. Unajua Musa ameandika vitabu vitano ndani ya Biblia. Ameandika kitabu cha kwanza kinaitwa Genesis. Musa ameandika kitabu cha pili kinaitwa Kutoka, ama kwa Kiingereza kinaitwa Exodus. Ameandika tena kitabu cha tatu ndani ya Biblia huyo Musa ambaye alipewa sheria na amri pale kwenye mlima Sinai. Akaandika kitabu kinaitwa Mambo ya Walawi, ama kwa Kiingereza ukipenda kinaitwa Leviticus. Ukienda kitabu cha 4 ndani ya Biblia kimeandikwa na Musa, kinaitwa Numbers kwa Kiingereza, ama kwa Kiswahili kinaitwa Hesabu. Ukienda kwenye kitabu cha 5 kinaitwa Kumbukumbu la Torati, ama kwa Kiingereza kinaitwa Deuteronomy. Kimeandikwa pia na Musa, maana Musa ana vitabu vitano ameandika ndani ya Biblia. Sasa hichi kitabu cha 5 ambacho kinaitwa Kumbukumbu la Torati, Yesu yumo ndani. Wapi kwenye kile kitabu Yesu anapatikana? Ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 15, Biblia inasema ya kwamba Mungu atawaondokeshea Waisraeli nabii, na yeyote atakayemkataa huyu nabii, Biblia inasema atatengwa na watu wake na Mungu hatamkubali. Hii ahadi ilitimia lini? Ukisoma ndani ya Biblia kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 7 mstari wa 40, Biblia inasema yule nabii aliyezungumzwa na Musa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 15, Biblia inasema alikuwa ni Yesu. Alikuwa ni Yesu, mpendwa. Ndio maana Biblia inasema Yesu ni zaidi ya nabii. Maana Yesu ni nabii pia, lakini ni zaidi ya nabii. Hicho ni kitabu cha 5. Ukitoka kitabu cha 5 unaingia kitabu cha 6 ndani ya Biblia. Kitabu cha 6 kinaitwa Uamuzi, ama kwa Kiingereza ukipenda kinaitwa Judges. Yesu anapatikana wapi? Biblia inasema Yesu ndiye mwamuzi wa watu walio hai na watu waliokufa. Yeye ndiye atakayehukumu watu. Wapi ndani ya Biblia inasema Yesu ndiye atakayehukumu watu? Ni kitabu cha Matendo ya Mitume, yani Acts of the Apostles chapter 10. Nenda kasome mpendwa, mstari wa 41 na 42 na 43. Inasema Yesu ndiye atakayehukumu watu because he is the judge. Hicho ni kitabu cha 6 ndani ya Biblia. Kitabu cha 7 ndani ya Biblia kinaitwa Joshua.
Kama hujui vitabu vya Biblia, nitakuendea moja baada ya nyingine mpendwa. Na mimi sitakuangalia kwenye Biblia, ziko hapa kwenye kichwa. Maana hili neno nilikwambia mpendwa, ukilisoma litakusaidia na utajua mambo mengi ya Mungu mpendwa, na utajielewa. Maana hii ndiyo manual ya mwanadamu. Watu wengi wamepotea kwa sababu ya kukosa kusoma neno la Mungu. Maana kama ungekuwa unalisoma kila siku ungejielewa. Mimi sitakuangalia kwenye Biblia mpendwa, maana mistari iko kwenye kichwa mpendwa. Kitabu cha saba kinaitwa Uamuzi. Unaingia kwenye kitabu cha Joshua. Wakati wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri wakielekea Kanani mpendwa, kuna wakati walifika kwenye mto Yordani. Pale kwenye mto Yordani. Yordani ulikuwa ni mto ambao unafurika wakati mwingine, ni mkubwa mno, huwezi ogelea ukaenda ng'ambo ya pili. Sasa kama vile Waisraeli walivyoshindwa kuvuka bahari ya Shamu, yani Red Sea, ndivyo wakati walipofika hapa kwenye mto Yordani walishindwa watavuka namna gani. Mungu akamuuliza, umeshika nini mkononi? Musa akamwambia nimeshika fimbo. Akaambiwa aionyeshe kwenye mto Yordani. Wakati aliguza maji ya mto Yordani, maji ya mto Yordani ikagawanyika kama vile bahari ya Shamu ilivyogawanyika ikawa nchi kavu. Mungu akamwambia Musa, ambia watu wachukue mawe 12 waweke kwenye mto pale katikati. Mawe 12. Watu wale Waisraeli waliotengwa wakachukua kila mtu mawe moja, wakaenda wakaweka kule chini kwenye mto Yordani. Mpaka leo hiyo mawe 12 iko chini ya mto Yordani, yani Jordan River iko hapo mpendwa. Musa akauliza, kwa nini tunaweka hii mawe 12 chini mahali ambapo mto inapita? Mungu akamwambia, hii mawe ni ya kuwakumbusha ya kwamba mimi Mungu wenu ndiye niliwatoa kwenye nchi ya utumwa ambaye ni Misri kwa mkono wenye nguvu, na watoto wenu watakapowauliza waambie mimi ndiye niliyewatoa humo. Na wacha nikwambie mpendwa, Biblia ilikuwa imetangulia ikasema malaika atawatangulia, na huyo malaika na Mesia atawatangulia, watafika salama. Na Biblia inasema Mesia ni nani? Ni Bwana Yesu. Sina wakati wa kuelezea kila kitabu mpendwa, maana vitabu ni vingi, lakini nataka niuelewe ya kwamba hii Biblia nzima inazungumzia habari za Yesu na wokovu wake. Kwa hivyo ukimkosa Yesu ujue ya kwamba wokovu hauna. Ukimkosa Yesu ujue ya kwamba hakuna msamaha wa dhambi. Ukimkosa Yesu ujue mbinguni huendi. Upende usipende, huendi mpendwa. Wale wote watakao kanyanga kwenye mbingu ambayo ni mahali pema peponi mpendwa, ni wale wote wameoshwa dhambi zao kwa damu ya mwana kondoo, anaitwa Bwana Yesu. Na Biblia inasema ukishaoshwa dhambi, kuna kitabu kinaandikwa hao watu, kinaitwa kitabu cha uzima, the book of life. Na ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa 15, Biblia inasema ya kwamba ole wao wale ambao majina yao haiko kwenye kitabu cha uzima, maana hao watatupwa nje. Wewe ungependa kutupwa nje? Kaa ndani mpendwa, uandiko kwenye kitabu cha uzima. Ndio maana Biblia inasema huyu Yesu ambaye ni mwana wa Mungu alishuka hapa duniani ili akapata kuwaokoa wanadamu. Na kuna wakati itafika, wakati mwisho wa dunia utakapofika, atafanya hukumu, maana yeye ndiye atakalia kwenye kiti cha kuhukumu watu. Wacha nikwambie kitu mpendwa, nikimalizia. Hauwezi kumwepuka Yesu hata kwa vyovyote vile. Unaweza ukamuita mwizi wa bao, sawa.
Unaweza ukamhepa, sawa, lakini wakati utakapokufa roho yako itanyakuliwa, na atakaye kuhukumu anaitwa Bwana Yesu. Maana Biblia inasema kila goti la mwanadamu litapigwa mbele za Yesu, na kila ulimi utatamka maneno haya, utasema ya kwamba Yesu ni Mungu. Kila mwanadamu atakiri ya kwamba Yesu ni Mungu. Kwa hivyo kila roho lazima ipite kwa Yesu, hata kama hapa duniani ulimwepuka. Unajua, naweza nikahubiri hapa ukasema hiyo sitaki kusikia. Redio ikaanza kuleta injili ukaifunga, sawa. TV ukafunga, sawa. Lakini wakati utakapofariki dunia, roho yako ikishanyakuliwa, maana huna uwezo wakati huo, itapelekwa mbele za Yesu. Maana Yesu ndiye hakimu, is the judge, na yeye ndiye atakaye kuhukumu kwa dhambi zako. Kwa hiyo huwezi kumwepuka Yesu, na kama huwezi kumwepuka Yesu, ni heri umtafute mapema ili mpate kuelewana naye. Maana kama huwezi kumwepuka, ndio maana wazungu huwa wanasema if you can't beat them join them. Kama hauwezi pigana na Mungu ukashinda, afadhali umkubalie Mungu atawale maisha yako, because you cannot fight God and win. You cannot conquer God. You cannot. Huwezi kupigana na Mungu ukashinda, hauwezi. Na kama huwezi pigana na Mungu ukashinda, jisalimishe, mwambie Bwana Yesu, mimi nimekuja, nimeona hata kukupinga pinga haisaidii. Nimekuja, nimepiga magoti mbele yako, nioshe dhambi, unikubalie niwe mtoto wako. Full stop. Atakuchukua, atakuosha, atakuandika kwenye kitabu cha uzima, na wewe utafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Na wakati utakapokufa, Biblia inasema utawekwa mahali pema peponi. Wacha nikwambie mpendwa, huwezi kumwepuka Yesu hata kwa vyovyote vile mpendwa, huwezi. Hata upite wapi, huwezi kumwepuka Yesu. Utamkataa saa hii useme sitaki kuokoka, sawa. Utahubiriwa utasema sitaki kusikiliza neno lake, sawa. Lakini je, wakati utakwenda mbele yake ukihukumiwa, utamjibu nini? Wacha nikwambie mpendwa, itakuwa ni shida. Utampa hadithi gani? Biblia inasema mwisho utafikia hapa. Sikiliza sasa, hapa ndipo mwisho utakapofikia. Kama hujui mwisho utafikia wapi, isikilize. Yesu mwana wa Mungu amepewa mamlaka ya kupigana na maadui wa Mungu mpaka awashinde. Maana Mungu amempa mamlaka na nguvu na uwezo wa kushinda maadui wa Mungu. Kuna mwingine aliyepewa mamlaka hayo. Sasa Yesu, Biblia inasema amepewa nguvu ya kushindana na maadui wa Mungu na amepewa uwezo wa kuwashinda kabisa. Yesu ndiye atakayemkamata shetani na amtupe kwenye jehanamu. Hiyo ni kazi ya Yesu mpendwa. Yule nabii wa uongo unasikia anasemwa ndani ya Biblia, aliye na uwezo wa kumwangamiza ni Bwana Yesu. Yeye ndiye atakayemwangamiza kwa pumzi ya kinywa chake. That is what the Bible says. Kwa hivyo maadui wote wa Mungu wamewekwa chini ya nyayo za Yesu Kristo. Yesu ndiye aliyeshinda na ana uwezo na nguvu na mamlaka. Kwa hiyo wakati atakapokuwa amewashinda maadui wote wa Mungu, mpaka shetani ametupwa kwenye jehanamu, mpaka yule nabii wa uongo, mpaka mauti yenyewe, the death, mauti, kifo imewekwa kwenye moto wa milele. Wakati atakapokamilisha kazi aliyopewa, hapo ndipo ataenda kwenye Mungu Baba amkabidhi ufalme bila maadui, naye atajinyenyekesha chini yake ili naye awe chini ya Mungu Baba. Hapo ndipo mwisho. Na wacha Nikwambie mpendwa, kwa saa hii aliye Baba, aliye Mungu wetu anaitwa Yesu. Uamini usiamini, anayeombwa anaitwa Bwana Yesu. Yeye ndiye Mungu wetu, yeye ndiye anayeshinda dhambi, ndiye anayeosha dhambi. Huyo ndiye Mungu anayepambana katika ulimwengu huu, na atawashinda manabii wote wa uongo na maadui wote wa Mungu. Yesu ndiye atakaowashinda, maana yeye ndiye Baba na yeye ndiye Mungu wetu. Maana amepewa hiyo, amekabidhiwa hiyo. Hata Mungu alimkabidhi mpaka wale wote walikuwa wamemwamini Mungu zamani, akina Abrahamu, akina Isaka, akina Yakobo, Waisraeli wote na wale wengine ambao wameamini wote walikabidhiwa Yesu. Yesu akaambiwa hao walikuwa wangu, lakini sasa mimi Mungu Baba nimekupa, walinde na uwatunze mpaka mwisho wa dunia. Sisi wote ambao tunamwamini Yesu, sisi ni kikundi kimoja na tuko chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Acha nikwambie mpendwa, hapo ndipo mwisho utakapokuwa. Kwa hivyo huwezi kumwepuka Yesu kwa vyovyote vile. Na kama huwezi kumwepuka Yesu, wacha nikwambie mpendwa, tafuta kila njia ili upate kupokea uponyaji na kupokea wokovu wako mpendwa, ili maisha yako ipate kusimama vizuri, na hapo ndipo utaweza kumwona Mungu. Na wacha nikwambie mpendwa, hizi nyakati tunazoishi ni nyakati mbaya. Ni nyakati mbaya mpendwa, nyakati za hatari, nyakati ambazo hazina huruma, nyakati ambazo hazina amani, nyakati ambapo watu ni kilio tu. Wewe unaangalia hizi nyakati tunakaa, hata wanawake kwa wanaume, hakuna mtu anayetaka kuoa ama kuolewa. Kuna roho imetokea duniani ya kupinga mpango wa Mungu wa ndoa. Yaani mwanamke akiulizwa anasema sitaki kuolewa, nataka kukaa peke yangu. Lakini akiulizwa utakaa peke yako namna gani? Yeye anataka ashiriki mapenzi, apate raha, azae mtoto, amlee peke yake. Yeye kijana naye anataka hataki kusumbuliwa. Roho nyingi zimetokea duniani za kupinga Mungu na kupinga mpango wa Mungu. Roho nyingi sana zimetokea duniani za kumpinga Mungu na mpango wake. Ndoa mwanzilishi wake ni Mungu na mkamilishi wake ni Mungu. Kwa hivyo wakati unapoingiliwa na roho mchafu kama huo wa kusema hutaki kuolewa ama kuoa, jua huyo ni mpango wa muovu shetani. Ni roho inayopingana na Mungu hiyo. Jiepushe nayo usije ukaangamia. Maana huo ndio mpango wa Mungu. Mungu alisema mwanaume ataacha baba yake na mama yake, nao atapata mke, watakuwa kitu kimoja. Soma kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Genesis sura ya 2 mstari wa 25. Uone Mungu alisema utaacha baba na utaacha mama na utaambatana na mke wako na mtakuwa kitu kimoja. Huo ndio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu sio mtu akae peke yake. Hiyo ni roho inayopingana na Mungu mwenyewe. Na kama uko kanisani na bado unataka kuremain ukiwa single, jua ya kwamba unapingana na Mungu. Na huwezi pingana na Mungu ukashinda. Wewe ndiye utaangamia. Kuna roho zimetokea nyingi duniani zinazopinga Mungu na mpango wake. Kwa hivyo ukiona roho yoyote ambayo inakushawishi utoke kwenye mpango wa Mungu, jua ya kwamba hiyo roho haijatokana na Mungu. Maana hizi roho tunatakiwa tuzikatae kabisa. Na ndio maana Biblia inasema ni vizuri kukaa ndani ya Yesu vizuri na kufuata neno lake. Ndio maana nakusihi mpendwa, hii Biblia unayoiona hapa, kama huna Biblia kuwa nayo karibu. Kila siku soma mistari miwili mitatu. Omba Mungu akupe ufunuo ili upate kuelewa na hayo maandiko, maana maandiko yaliandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Hivi hivi mpendwa, lazima uwe ndani ya Yesu vizuri. Wacha nikwambie mpendwa, angalia sana usije ukaangamia katika hii dunia. Mtafute Bwana Yesu akuokoe ili maisha yako ipate kusimama vizuri, na hapo ndipo utaweza kumwona Mungu. Mungu akubariki sana, akutendee mema na kuinue katika kila njia, na Mungu Bwana Yesu atakubariki sana. Inamisha uso wako, tumshukuru Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya maana utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, kushukuru kwa sababu ya neno lako na kushukuru kwa ajili ya wapendwa wote ambao wanasikiliza neno lako Bwana. Bwana, ninaamini neno ulilonena kupitia kinywa changu halijatoka bure Bwana, bali nimekwenda na nimetenda kazi ndani ya mioyo ya watu wako. Na Bwana, ninaamini unawahudumia sasa, ili Bwana wakapata kubadilika na kukuinua na kulisifu jina lako na kutumikia ufalme wako Bwana Yesu. Bwana, ninasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana. Bwana, huyo ndugu, huyo dada, huyo baba, huyo mama, wote na wakabidhi mikononi mwako, ili Bwana upate kuwahudumia Bwana, ili maisha yao yakapata kuwa mazuri. Bwana, ninaamini ya kwamba hawawezi kukuepuka wakiwa hapa duniani Bwana Yesu, maana uko kila maeneo, na hata wakati watakapoondoka duniani hawezi kukuepuka Bwana, maana wewe ndiye hakimu. Maombi yangu kuu Bwana kwako Bwana ni upate kuwaokoa watu wako, ili wapate msamaha wa dhambi zao, ili wapate kuzaliwa mara ya pili, ili kusudi uandike kwenye kitabu chako cha uzima, ili Bwana wakapate hata wakati watakapoondoka duniani wapate kuona uzima wa milele. Bwana Yesu, ninakusihi kwa neema yako hii jioni njema ambayo umetufikisha Bwana. Bwana, tubarikie kwa neno lako, tuinue Bwana, tupe nguvu Bwana inayotokana na uwezo wako Bwana, ili tuweze kuyapinga mambo yote yanayopingana na neno lako Bwana Yesu. Bwana, kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana, na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini, amen. Haleluya. Mungu akubariki sana, akutendee mema na akuinue katika kila njia mpendwa. Haleluya. Naona masaa imekwenda sana mpendwa, na ninaamini Mungu anakwenda kutenda kitu katika maisha yako. Na hii ndiyo njia ya kumkubalia Mungu katika maisha yako. Hii ndiyo njia mpendwa. Biblia inasema kila atakayekiri kwa kinywa chake ya kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwake ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka kwa ajili ya dhambi zake, huyo mtu ataokoka. Kwa hiyo mpokee Yesu kwa imani ndani ya moyo wako, ili naye ukapate wokovu wa kweli, ili naye majina yako yakapata kuandikwa kwenye kitabu cha uzima, ili hata wakati utakapofariki dunia roho yako ilazwe mahali pema peponi. Iweko mahali pema peponi mpendwa, mahali tutakapoishi sote ambao tumemwamini Kristo. Maana Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Yesu ndiye njia ya kuendea mbinguni. Tiketi ya kufika mbinguni ni Yesu. Ukishakata tiketi kwa Yesu, mbinguni hakika utafika na utaona mema ya Mungu mpendwa. Kwa hiyo tafuta Bwana Yesu apate kukuokoa, upate msamaha wa dhambi kwa damu ya Yesu, maana Yesu ndiye peke yake aliye na uwezo wa kukuokoa mpendwa. Kwa hivyo Mungu akubariki sana, akutendee mema na akuinue katika